Naam.
Tukianza kwanza dakika 90 peke. Hebu wape ishara kwanza wajue kwamba mpo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Mtoto mdogo yake mine pioyo. Mtoto mdogo yake mine pioyo. Ile michezo ya mchezo biashara Yanga tushaimaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo. I love you.
Yes.
Naam.
Na huyo ni Kigelegele na Makiyanga ambao wamejitokeza kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora kwa ajili ya kuja kuishuhudia timu yao.
Yes.
Kigelegele, kwanza mmepata ushindi wa goli 1-0. Unaonekana kama ushindi ulikuwa wa mbinda hivi.
Bwana, unajua goli moja huwa tunalalamika, ila inategemea ni katika mchezo gani, mashindano gani. Tuko katika hatua ya nusu fainali. Ina maana hata huyo aliyefikia hiyo stage hajafika kwa bahati mbaya. Ina maana naye alikuwa amejipanga, isipokuwa kilichotokea ni utofauti wa ukubwa wa Yanga na hao wenzetu hao mtoto mdogo wake lile pioyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa ushindani na hakuna hata mwenye dukuduku yeyote hapa. Timu yote imepambana vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya kwa ajili ya kusonga mbele kwenda kuchukua kombe hili la Azam Federation kule Kigoma.
Makiyanga, mmeridhishwa na hiki kiwango ambacho mmekionyesha timu yenu leo?
Kwanza hebu yasikilizeni basi kidogo maneno. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunibainisha kufika safari yangu kuingia jana usiku milango ya saa 4. Kikubwa zaidi mimi nilikuwa ninachokihitaji goli moja ni goli, kwa sababu goli moja hata tukienda kwenye hata goli moja tukienda kwenye ligi kuu ina maana ushachukua pointi 3. Kikubwa tunahitaji kwamba tufike finali. Ina maana finali tushafika tayari. Sababu huyo mwenye biashara ambaye unamdharau wewe, biashara mwenyewe vile vile alikuwa anahitaji kufika finali. Sababu kutokana kwanza kakutana na timu ambayo ni kubwa, timu yenye mwendoko mzuri ambaye tangia avoingia Nabi mpaka sasa hivi kwamba Yanga tunashinda goli 3, Yanga goli 2, Yanga goli 1. Kwa hiyo huyu ndio ambaye tulikuwa tunahitaji sisi. Kwa hiyo kikubwa niwaambie kwamba ushindi hata ukiwa goli 1, ili mradi ukifika hatua nusu finali ni tayari ushaingia kwenye finali. Kwa hiyo kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika nusu finali. Kwa hapa tutakwenda kukutana, mimi sema tutakutana na Nina Azamu kwa sababu Simbilisi atatukimbia. Sababu ukija kuangalia mchezo wa Simbilisi tuliocheza nao finali tulikutana Mapinduzi Cup sawa kule Zanzibar, shoot on target hata moja hajafika. Sisi tulipiga shoot target karibu 5, yeye hata moja hajaingia. Kwa hiyo mimi nachoomba wana Yanga sasa hivi tujiandae na mechi itakayofuata ambayo finali tutakayecheza kule Kigoma. Hii ni la muhimu, tutoe hapa tawi la Tabora tuwekee Kigoma, ni kikubwa kwa sababu kule zaidi tutakutana na Azam. Sababu ile Simbilisi mke wako shakatika tayari, umebaki nusu mchi. Kwa hapa kinachohitaji kwamba ni finali tayari na tutabega kombe la Azam Federation. Alafu kingine niwakumbushe, niwaambieni kwamba msimu huu tunabeba kombe mara hizi mara 3. Baada ya Mapinduzi Cup, baada ya Azam Federation tutabeba tena kombe la VPL. Niulize afu nikwambie.
Kwa nini?
Kwa nini?
Akati amewazidi pointi 6.
Pointi 6?
Pointi 6.
Morrison ameshinda mpaka sasa hivi. Morrison ameshinda. Kacheza. Si mechi kibao. Morrison mali ya Yanga. Morrison kula FIFA anamtambua ni mali ya Yanga. Huku babashaji tumeingia kuna huku. Kwa hiyo pale tutakuja kukata zile pointi ambazo zilicheza Morrison. Kwamba Morrison kacheza mechi ngapi? Labda kacheza mechi 10. Tuna pointi karibu ni ngapi? 30. Kwa hiyo tunakata hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi niwaambie kwamba wana Yanga mkae kifua mbele mjitutumue kwamba Azam Federation la kwetu, Mapinduzi Cup tayari tushabeba, huko VPL ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo tujitutumue, tutembee kifua wazi. Yaani usiogope mtu aina yote, tembea tu. Siku atakuja labda kuwapongeza. Yanga oye! Yanga oye! Tumeshazungumza mengi, mimi labda niongezee kitu kidogo tu. Unajua mzee wa vionjo vionjo. Hivi mnakajua kale kawimbo kam Kigoma. Twendeni kwa pamoja. Kigoma, ae Kigoma we. Weka tuligite wishaliwale. Ya furaha kuja Kigoma. Kigoma tuwapa nini? Sara. Kigoma tuwapa nini? Sara. I love you Yanga. Daima mbele.
Baada.
Mchezo huu mnaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club.
Naam.
Wao wanasema pointi 3 za ubingwa mnazo nyinyi, kwa maana wamebakiza pointi 3 ili watoe ubingwa. Wanasema pointi 3 zao mnazo nyinyi.
Afu labda mimi nikukatishe tu. Yaani katika hizi timu mbili, yani huyo Simba huyo namzungumzia. Yaani nakwambia anaiogopa Yanga kuliko nyinyi mnavyofikiria, na ndio maana wanakuwa wanatumia maneno mengi tu, yani imradi tukufunika funika tu wana Yanga tukae tikinyonge mikono muda wote, mikono kwenye mashavu kama stendi za baskeli na mapikipiki. Lakini nawaambiaje, sisi Simba hatuwaogopi na hatujawahi kuwaogopa, isipokuwa wao huwa wanatumia ujanja. Ukiona Simba kashinda kwenye mchezo wa Yanga, hajatumia uwezo wake kabisa.
Panga apange
Mimi nikwambie, yani Yanga inapokwenda kucheza na Simba, yani naweza nikachukua hata huyu wewe si mwana Yanga, sema hapa, nikamwambia panga kikosi, anapanga kikosi kinaingia uwanjani kucheza na Simba na kinashinda. Labda nikwambie hivyo. Yaani tunapokwenda kucheza na Simba, kwanza yeye mwenyewe anatuogopa. Kila siku mimi nawaambia, yaani kwanza wao wenyewe wanajijua wao ni wakimbizi, tumewastiri tu sisi Young Africans. Kila siku hivi ndio mboga muioni.
Bana, neno lolote kwa mashabiki.
Unaiona neno Tanzania?
Neno lolote kwa mashabiki.
Neno Tanzania naliona, lakini Tanzania.
Naliona.
Kaangalia logo ya wale wenzetu kama na hili neno la Tanzania. Wao ni wa wapi? Watuambiage. Baada ya kuwasema sana, mwisho wa siku ndio wakatoa vile mijezi sijui na mirangi gani,
kisha imekuwa kisha ameweka nyuma.
wanaweka
Sijui visiti dada nani dada
Visti Tanzania. Haya, Visti Tanzania, je, ile logo yenu ya wapi?
Nani nini dada?
visiti si dada si nani kule kwa nyuma kule.
Dada ndio nani bwana?
Si Simba ndo dada, ndio maana nembo yake imewekwa nyuma kule.
Wamewekaga eti jezi inatoka, unaona kuna maandishi hapa nyuma kuna.
Sisi dada visiti dada.
Hata kwa nini mwanaume ukubali kuvaa nguo alafu umeweka maandishi hapa kwenye nguo
Ai sikiza wewe. Ila haitwi visiti. Ila inaitwa sisi dada.
Kwa nini uvae nguo?
Inaitwa
Sisi dada Simba.
Kigelegele na Makianga, neno lolote kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo unaofuata?
Baba, yes. Young Africans, mimi niwaambie kwamba tuendelee kuwa na umoja na kuamini klabu yetu ya Young Africans, kuisapoti. Tujiandae kwa support kwenda Kigoma, hapa leo Tabora. Ndugu zangu, mashabiki wenzangu, unajichanga changa, unaweka ratiba zako vizuri, tuingie uwanjani tusapoti. Unajua fainali ina mambo mengi na shabiki ni mchezaji wangapi? Wa 12. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu tujiandae kwa wingi, tuende tukaujaze uwanja kule Kigoma kwa ajili ya kuisupport, kuipa nguvu timu yetu. Hakuna kurudi nyuma. Daima mbele, nyuma mwiko.
Mimi kikubwa nimalize kwamba kwanza nawashukuru wana wa Tabora. Yaani wito kwa mzuri sana kwa sababu ukija kuangalia uwanja leo, uwanja umesheni watu wengi, takribani watu kibao, kwa sababu kwamba Yanga hapa Tabora kwa anaangalia kwenye runinga tu, au mwingine anakuja hapa kwenda Mwanza wapi, lakini watu wa Tabora wenyewe kwa wenyewe waloko hapa, kwamba leo nimewashukuru sana kuipa support Dar es Salaam Africans kwa ujumla. Kikubwa zaidi kwamba kikubwa kingine kwamba naomba twende tukajazane uwanja wa Kigoma kule ambayo tunaenda kumnyoa kule Azam. Tutakapomnyoa Azam tukichukua kombe letu, basi mambo yataenda shwari. Mambo yataenda shwari. Mambo yataenda shwari. Piga Yanga yake.
Wakuria jamani, Yanga Wakuria hapa Tabora si wapo?
Yeah.
Haya, mtare manyire iyanga nishia, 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 mtare manyire iyanga nishia.
Sana. Asante.